Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Wattabi'u sunnata nabiyyina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika imani, katika mfululizo wa darsa zetu ambazo tunakuletea katika channel yetu ya Mtoro TV, leo nimekujia na jambo ambalo linakuwa ni utatuzi katika yale ambayo yanakufika katika kila mzunguko wa maisha yako. Hakuna kitu kizuri duniani kama upendo. Alhubbu awwal kulli shay, mapenzi ndiyo mwanzo wa kila kitu. Yanapokosekana mapenzi, basi hata furaha pia kunakuwa hakuna, na kuna sehemu mapenzi yakikosekana, hata maendeleo kunakuwa hakuna. Kwa mfano, katika kazi, ufikia hatua mtu unafanya kazi vizuri tu kwa muda mrefu katika kazi yako, na mlikuwa mkipendana vizuri kati yako na bosi wako ama kati yako na wafanyakazi wenzako, kisha baada ya muda inakuwa inabadilika. Wewe ambaye ulikuwa ukitenda wema ama ukishughulika vizuri, unakuwa ni mwenye kuchukiwa na wale ambao unaoshirikiana nao. Hupati msaada, hupati maneno mazuri, hupati ufumbuzi wa majambo yako. Watu wanakuchukia mpaka inakuwa ni tabu kwako wewe kuishi katika kazi. Ama upelekea bosi wako anakuchukia kupita kiasi, mpaka kwenda kazini asubuhi unajiuliza, naenda kufanya nini mimi? Nikikutana naye leo kitatokea kitu gani? Chuki inakuwa ni yenye kutawala kwa hali ya juu, wakati mwanzo mlikuwa mkipendana vizuri na bosi wako. Lakini pia chuki hiyo hiyo inakwenda mpaka ufikia hatua ukichelewa kuidhibiti ama kuibadilisha, inakupelekea kufukuzwa katika kazi. Hii ni upande wa kazi. Lakini pia mtu anaweza akawa ana watoto, wenyewe watoto wake wamezaliwa na mama mmoja, baba mmoja. Hawa watoto wanakuwa katika makuzi ya utoto yenye kupendana na kushirikiana katika mambo yao, lakini wakishafika katika utu uzima inaingia hali ya kuchukiana, hali ya kufanyiana uadui, inafikia mpaka hali ya kurogana. Baadaye huenda mmoja kuondoka katika dunia kwa sababu ya mwenzake kusababishwa, ama mmoja kuto kufanikisha, mmoja kuto kuendelea kwenye maisha yake, sababu kila analolishika ameshafanyiwa uadui na ndugu yake. Mambo yako kama hivyo. Hizo ni sehemu ndogo ndogo ambazo nimejaribu kuzigusa, ambazo ziko katika jamii yetu, zimekuwa ni changamoto kubwa. Tukitazama pia hata ndoa, unatoka unakwenda kumuoa mkeo kwa mahaba, mapenzi yaliokuwa makubwa, na ukiwa na furaha kwamba huyu mke wangu nitaishi naye kwa amani na upendo katika maisha yetu. Unaingia ndani, unaishi naye mke wako baada ya ndoa, mnatendeana wema, baadaye anakuja kuwa anabadilika, anakuwa ni mke mwenye kukufanyia maudhi, mke asiyekusikia, mke ambaye kila unachokifanya kwako wewe anakutia mawazo tu. Ni shida, ukilisema hili alifuati. Migongano imekuwa ni hali ya juu katika nyumba, mapenzi yanakuwa ni yenye kupotea. Hata mke naye pia, mwanamke anaingia katika ndoa akiwa na furaha, akiamini kwamba mwanamume ambaye anayemuoa ni mwanamume ambaye ni chaguo lake na ndo furaha yake, na anaamini kwamba Mwenyezi Mungu amejalia katika ndoa kuwa kuna utulivu na ndo mapenzi mazuri yanapatikana hapo. Yule anaingia katika ndoa, tangia anapoingia katika ndoa anajituma katika kila hali ya kuinyenyekea ndoa yake, ya kuifanyia haki ndoa yake, kumfanyia haki mumewe. Lakini inafikia hatua yale mapenzi yalikuwa ni mazuri mwanzo, baadaye yanakuja yanabadilika, inakuwa mume hamsikii mke, mume hataki wazo lolote kutoka kwa mkewe, Mume afikia hatua anamchukia mpaka kumsahau mkewe, hata kumnunulia mavazi, hata kumsaidia katika shida zile ambazo binafsi katika maisha yake. Imekuwa ndoa ni ndoano, inapelekea huyu mwanamama anahangaika mpaka kwenda kumwasi Allah, kwenda kwa washirikina na kufanyiza mambo yaliyokuwa mabaya zaidi. Haya maisha ndiyo maisha ambayo tunaishi nayo na ndio maisha ambayo tuliokuwa nayo. Ndoa zimekuwa ndoa ndoano, hakuna furaha katika hali hii, mpaka kufikia hatua hata baba ambaye alikuwa ndani ya ndoa, mume anatoka anakwenda kwa mtaalamu, mwenyewe anaita mtaalam ama mganga, anakwenda kufanya jambo la kumshirikisha Allah ili kusudi ndoa yake iwe nzuri. Ama mwanamama anatoka anakwenda kufanya jambo kwa mganga la kumshirikisha Allah, ufikia hatua mpaka kina mama wengine wanaingiliwa kwa ajili ya kuweza kupata ile nusura. Mwenyewe anaamini ndo anapata nusura ya ndoa yake, anaambiwa dawa ili mradi iweze kufanikiwa inabidi ifanyike hivi hivi katika njia ambayo ya kufanya uzinifu. Yote haya anafanya kwa ajili ya kutaka nusura ya ndoa yake. Anasahau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini. Anasahau pia tumeletewa Qur'an ambayo ni zawadi kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea. Ina siri nyingi Qur'ani, ina aya nyingi ambazo zinaweza kutumika katika kubadilisha ili jambo. Aya nyingi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kujalia Mtume amemuoa Bi Khadija na wakaishi kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa. Allah ameutia moyo wa Bi Khadija kuwa na mapenzi makubwa ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatia mapenzi kwa Bwana Mtume kumpenda Bi Khadija mpaka Bi Khadija akaondoka katika dunia wakiwa wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi Allah ashindwe kutia mapenzi kwa mume wako? Vipi Allah ashindwe kutia mapenzi kwa mke wako? Vipi Allah ashindwe kutia mapenzi kwa bosi wako? Vipi Allah ashindwe kutia mapenzi kwa ndugu zako? Vipi Allah ashindwe kutia mapenzi katika jamii yako? Mungu huyu huyu ambaye wewe unayemwabudu na alikushushia Qur'an ameweza kutia mapenzi kati ya Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Ali ambaye ni mume wa Fatima. Wameishi katika amani na upendo na kuzaa, wamependana, na imekuwa tunasoma historia zao, tukiyasoma mapenzi yao mpaka mtu unatamani Allah huyu ama Mungu huyu unayemwabudu wewe, Mungu huyu aliyejalia na akaweka kwa kwamba ndoa ni nguzo katika dini, ndoa ni jambo muhimu katika dini. Mungu huyu hashindwi kubadilisha ile huzuni iliyokuwa katika maisha yako ndani ya ndoa, huzuni iliyokuwa katika ndoa yako, huzuni iliyokuwa katika familia yako, kuchukiwa, kuchukizana, kutokusikilizana, upendo ule wote kuwa ni wenye kutoka, Allah hashindwi kuurejesha. Mimi nimekujia na njia ndogo kwa kuisikia, lakini ni kubwa katika utatuzi. Njia yenyewe tutaitumia sura ya 60 aya ya 7. Hii ndio inakuwa ni njia ya kutatua matatizo tuliokuwa nao katika hali ya ndoa ambazo zinakuwa zinakosa furaha, ndoa ambazo hazina masikilizano, ufikia hatua ndoa pia yani inabadilika kuwa tena ni ndoano, na hata ndugu wanakuwa wanakuchukia. Hebu tazama sura ya 60 aya ya 7. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambia asa Allah, huenda Mwenyezi Mungu, an yaj'ala bainakum, akajalia kati yenu, wa baina alladhina adaitum, na wale ambao mlokuwa mmechukizana ama mmetendeana uadui, minhum mawadda, mapenzi yaliyokuwa makubwa. Allah anaweza akajalia jambo hili likawa, akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli Allah alijalia. Angalia katika Fathu Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanya watu kuingia katika Uislamu, wale ambao walichukizana, makufari walichukizana na Waislamu wakachukizana, wakaingia na wakawa na mapenzi makubwa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta mapenzi mpaka kwa yule ambaye aliyemuua Sayyidina Hamza katika vita vya Uhudi, alikwenda akamuua.
Ami yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah alimuongoza akatia mapenzi ya kuupenda Uislamu, kisha akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ikiwa hawa imefikia hatua mpaka kuuliwa mtu, kuua mtu, lakini baadaye walikwenda wakapendana, vipi Allah ashindwe kutia mapenzi kati yako wewe na mumeo na familia yako? Itumie aya hii, itumie aya hii ambayo inapatikana katika sura ya 60 aya ya 7. Allah anasema asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Nakupa njia ya kuitumia aya hii. Tenga muda wako, jiandae kwa ajili ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Iweke akili yako sawa sawa, na ukiwa unafanya jambo hili, amini kwa 100% Allah subhanahu wa ta'ala anakukidhia haja yako kwa idhni yake. Mara nyingi huwa ninauzungumza muda wa usiku kwa sababu ni muda ambao ndani yake kuna utulivu, watu wamelala, wewe umeamka kwa ajili ya kuipeleka shida yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua nusu ya usiku kuanzia saa 6 ama saa 7. Chukua udhu, swali raka mbili. Raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha soma Alam Nashrah. Raka ya pili baada ya suratul Fatiha soma Alam Nashrah. Lakini hii sunna unaiswali ni sunnatul haja ila Allah, sunna ya shida zako kwa Mwenyezi Mungu. Swali hali ya kuwa uko msafi wa mwili, mahala unaposwali pawe safi, mahala unaoswali pawe na utulivu, mahala unaposwali ama unapofanya jambo lako pasiwe na mtu yoyote mwenye kuweza kukuona, isipokuwa labda iwe ni dharura tu. Ukishamaliza kuswali, baada ya kutoa salamu, fanya istighfar, fanya astaghfirullah, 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 au fanya astaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila Allah. Fanya astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa natubu ilayh. Yoyote utakayo itaka kuifanya, lakini ifanye mara 1000. Fanya istighfar mara 1000. Ukishamaliza kufanya istighfar mara 1000, kisha sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 1000. Ukishamaliza kusema la ilaha illa Allah mara 1000, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vyovyote utakavyoweza kumswalia, lakini timie nayo pia mara 1000. Istighfar mara 1000 kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 1000, kisha sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 1000, kisha sema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Baada ya kumaliza, tia nia, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, wewe ndio ulioniumba mimi na wewe ndio uliomuumba huyu mume wangu, ama na wewe ndio uliomuumba huyu mke wangu, na wewe ndio uliomuumba bosi wangu, yoyote unayemnuia na kumtaka, ama ukitaka jamaa ya watu wote, unasema Allah, na wewe ndio uliowaumba hawa watu. Allah, wewe umeweza kuunganisha mapenzi ya watu waliokuwa wakimchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakampenda. Allah, wewe umeweza kuunganisha mapenzi ya watu ambao waliokuwa wakiuchukia Uislamu wakaupenda na kuufuata. Na wewe Allah subhanahu wa ta'ala umejalia mapenzi kati ya Mtume na Bi Khadija, umejalia mapenzi kati ya Sayyidina Adam na mama yetu Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala umejalia mapenzi, utawataja wale watu waliokuwa wema na wale ambao wengine pia unawaona, unamweleza Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili kwako halishindikani. Ya Rabbi, naomba nijalie mapenzi kati yangu mimi na mme wangu. Ya Rabbi, naomba nijalie mapenzi kati yangu mimi na rafiki yangu. Ya Rabbi, naomba nijalie mapenzi kati yangu mimi na ndugu yangu ama na mke wangu. Utaeleza nia yako pale. Baada ya hapo utakuwa ukisoma hii aya, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Utaisoma aya hii ukifika mara 313 Utatia nia, utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumweleza yale ambayo unayokusudia. Baada ya hapo utanyanyua mikono kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kufunga dua yako kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mujarrab na ni jambo ambalo Allah atakufanyia kile ambacho unachokikusudia. Haina shaka Mwenyezi Mungu ukimuomba hali ya kuwa una yakini, jambo hili litakuwa ni lenye kuisha. Na kuomba ndugu yangu Muislamu, itumie jambo hili katika halali, usitumie jambo hili katika hali ya uzinifu. Tumia katika halali, katika ndoa yako, tumia katika kazi, tumia katika hali ya namna yote, basi Allah atakujalia wewe mapenzi yaliyokuwa makubwa kati yako wewe na ule unayemnia. Lakini pia aya hii unaweza ukaitumia baada ya kumaliza hapo, ukaitumia kuongeza ziada, ukaisoma katika maji. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Ukaisoma aya hii katika maji, ukaisoma aya hii katika maji mara 313. Yale maji ukayatumia kumpa huyo mtu kwa kunywa, yale maji ukayatumia katika kupika kwenye chakula, yale maji ukayatumia ili mradi tu imuingie katika mwili wake, basi Mwenyezi Mungu atazidisha mapenzi zaidi na zaidi, na hii ni zaidi ya limbwata. Kwa hiyo ifanye sehemu ambapo ilipokuwa sahihi. Kwa haya mafupi, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi kila lilokuwa la kheri na akujalie wewe kila lilokuwa la kheri, atupe nguvu ya kuweza kumwabudu yeye na kumfata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muomba Allah atupe shifaa za maradhi yetu, na muomba Allah atupe riziki kwa wepesi, na muomba Allah atupe furaha baada ya kuitumia aya hii. ومن هنا إلى هناك وما أدراك ما هناك. هنا مدرسة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الحبيب الأمة كل ابن آدم خطاء وخير خطاؤون توابين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hii ni Mtoro TV.